Na kazi inaendelea, na kote tunapokwenda kazi inaonekana. Waziri, mimi sitasema mengi sana, lakini ukweli ni kwamba serikali ya Uhuru sisi tumeiona na tumeona kazi yake. Orengo jinsi alivyosema, lami ukija kwetu hapa, tangu urafiki wangu na Uhuru, kila sehemu ina barabara ya lami. Urafiki wangu na Kibaki tukajenga kutoka hapa Kapcherop barabara moja. Lakini urafiki wangu na Uhuru tangu 2013 mpaka leo tuko na barabara mpya ya lami zaidi ya barabara 10. Unataka rafiki aina gani? Na kuna zingine mpya ambazo nyinyi wenyewe mnayaona, Kachibora kwenda mpaka maili 7, Moi's Bridge kwenda maili 8. Juzi tunapewa pesa zingine ya kujenga lami mpya kutoka Mwaita, Minex, Bwake mpaka Kamoi. Kazi gani nyingine bado mnahitaji jamii? Urafiki wangu na Uhuru imetusaidia, tumepewa MTC hapa. Mwezi wa 9 watoto wa kwanza 300 wataingia hapa, na pesa ambazo zimetengwa ni milioni 35 ya kujenga MTC. Urafiki aina gani tena? Ukienda hapa Brikera 120 million ya kujenga daraja ya kuunganisha Trans Nzoia na Uasin Gishu. 40 million ya kujenga daraja ya Kimosor Kapchepsir kuniunganisha na Chris Wamalwa. Milioni 250 ya kujenga daraja Kutuny Bridge kule juu. Sasa mnataka mimi nikuwe na rafiki aina gani? Mnataka rafiki aina gani? Na kuthibitisha urafiki wangu na serikali hii, leo Matiangi mwenyewe yuko hapa. Mnasema ni Farao mwenyewe, mnamuita, unasikia majina ambayo huwa inatajwa area hii. Na tuko na technical pale. Mimi siko kwa siasa ya kukosoa. Mimi niko kwa siasa ya kujenga. Na hata juzi mlisikia mimi mwenyewe nimepewa cheo ya kuwa naibu wa kamati ya afya ndani ya bunge. Waswahili wanasema mkaka na upwa hali wali mkafu. Na mtaka cha mfunguni, hata mimi naye nimeinama ndani ya serikali hii. Na mrija unaitai, unatupa na unavuruta polepole. Mzee akikuja karibu unaweka kando. Wanaume ukisikia wanaongea, we weka mrija yako taratibu. Mrija iendelee ama isiendelee? Ibaki kwa mtungi ama nitoe? Wapi makofi basi mpaka hapo. Na leo tukiwa hapa, Matiangi amefika. Tunaomba kwa unyenyekevu, wakati unaenda kugazette the new divisional headquarters, sisi tumeomba mbili. Tumeomba Kaplamai nini, tumeomba Milimani division na tunaomba Makutano division. Inaomba hiyo kwa unyenyekevu. Biblia inasema omba. Lakini kile kitu ambacho inanikera, mimi nichaguliwe leo, badala ya kufanyia kazi wananchi, nikuje nilalamikie wananchi. Inamaanisha si mtu wa maana. Huwezi kuchaguliwa leo kama kiongozi. Pindi utapopata nafasi, unarudi unatuambia sio sahihi. Ni kama kupewa mke. Sisi wote tumekuja sherehe, tukakupatia mtoto amesimama. Mtoto wa wenyewe alikuwa ameng'arishwa. Baada ya miaka kidogo unasema hapana, iko shida. Labda wewe ndio uko na shida. Mbona huyu Uhuru akipapasa inashika?
Wewe ni nani unalalamika? Na mimi ninataka kueleza nyinyi leo msimamo wangu. Na mimi uzuri, mimi niliwaeleza mbeleni, kama kuna watu wanataka handshake ni sisi watu wa constituency yangu. Mjumbe hapa wangu anaitwa Orango. Motosiet ni jina ya lakini Bernard Alianga ndio MCA. Ukienda Makutano anaitwa Njoroge. Ukienda Kaplamai anaitwa Manjari. Ukienda Sitatunga anaitwa Kaburu. Ukienda Sinyereri anaitwa Mwale. Ukienda Chepsiro ndio unapata Biriri. Alafu mnaniambia nisiungane na Wakenya wengine. Na unajua waziri, mimi nimewahi umia. Nilikuja na spidi ya aina nyingine. Kama venye ninaona watu wengine wanakuja na hiyo spidi. Ilibidi nipige breki na niheshimu raia. Si kweli ama si kweli jamii? Nikimalizia, nimeona watu wengine wanaenda na spidi ambayo sisi tulitumia. Watagonga mtu. Tumekuwa kwa serikali ya Jubilee, tukapigia kura na sera zake, tukitarajia maisha ibadilike. Na mimi sikusikia wakati tunatengeneza manifesto ya Jubilee kwamba kati ya vitu ambavyo tutapatia watu ni wheelbarrow. Sikusikia ndani ya ajenda yetu sisi ndani ya Jubilee. Na pili, kiongozi yeyote ambaye anajipiga kifua na kusifu umaskini ni kiongozi wa kupotosha. Umko ndani ya serikali kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 unakuja unatuambia vijana hawana kazi, wanahitaji wheelbarrow. Sasa kama mimi niko ndani ya bunge hii, mumenipa pesa, nimeleta basi 7 kwa milioni 100 peke yake na nakarabati mashule zote. Mbona sijakuja kulalamika? Na nilipenda Uhuru aliposema juzi, na nitazungumza. Mbona wakati mnakimbia wewe unavuruta mwingine nyuma? Ukiona imeshindikana kusanye. Na ndani ya Jubilee hii mimi nataka kusema Murathe na Tuju, wale watu ambao wako na vyeo ndani ya serikali na ndani ya chama ambao wanahujumu kazi ya rais, ni wakati wao wa kufunganya virago, wapatie rais nafasi ya kutafuta watu wengine wapya ambao wanaweza kufanya kazi na yeye, waweze kutimiza matatizo na malengo ya wananchi. Nishasema sijasema? Na unajua mimi sina kiwewe. Mimi nilikuwa hapa 2013 hapa nikawaeleza Uhuru wakiungana na Ruto ya baba yake yatazama. Nikaja hapa juzi mimi nikawaeleza jinsi ninavyoiona hii BBI, jinsi inavyoleta wa viongozi, na mimi nimeona Matiangi venye anakuja mzuri. Unajua mimi naweza pima Unajua mimi naweza pima. Mimi naweza pima hata Matiangi kwa miaka 5 ijayo 10. Unajua mimi nimesomea siasa, hakuna kazi nyingine mimi nimesomea. Watu wengine hapo wamesomea walimu, wengine wamesomea wakili kama Eugene anaweza kuniadvise kwa wakili. Lakini kwa usiasa mimi hiyo ni kazi yangu. Naweza pima nani hata anaweza kuwa rais, hata nimeanza kuona. Na yangu sipigi ramli, mimi naona tu hivi. Na nitachukua mchanga baada ya referendum nimwage hivi, nione upepo inasukuma mchanga upande gani. Na hiyo barabara ndio mimi nitaelekea. Niendelee ama nisiendelee? Inabamba ama ibambi? Bana kuja hapa Rift Valley, waziri, mimi nataka kukuomba na utoe kauli leo. Hapa Rift Valley kuna viongozi wanazunguka Kenya mzima, wanasema sisi tunataka Wakenya pamoja, tuongoe sauti moja, tunataka kuzungumzia matatizo ya wananchi, hatutaki ukabila. Lakini wakikuja Rift Valley hapa, wanakuja kuambia watu fulani Rift Valley, wale watu hawatuungi, tutanyorosha hao. Hiyo siasa ya kututisha ilikwisha. Tulibebana na nyinyi 2013, nikakula vumbi na nikakuwa mjeuri.
Hata tangu nitoke huko mimi saizi nimekuwa mtu mzuri. Siku hizi hata naona naongea tu starehe taratibu, naleta boli, naleta boli, ikifika 18 nainua juu, natupa nyuma, naachia fulani kama huyu, ananiletea tire na hapo, ananipatia, nachanganya. Sasa hii naleta Matiangi. Tumpatie makofi Matiangi basi tuione. Alafu mnakuja mnataka kututisha. Venye mtu mwingine anazunguka Kenya hii anasema yeye alichaguliwa na hana haki ya kuzungumza, hata sisi na kina Buzeki na Gavana Tolgos sauti yetu lazima isikike Rift Valley bila kutishwa. Na yeyote ambaye ana maoni tofauti. Na mimi nataka kushukuru ma MCAs wa Kericho na Bomet walipiga kura sawa sawa na wakapiga BBI. Wewe unapinga BBI na ni mradi wa serikali, na wewe mwenyewe uko ndani ya serikali, na serikali ni wewe, na Uhuru ndio serikali, na wewe unajiita serikali. Hiyo kipindi tutakata, tutafunga hivi karibuni. Nimemaliza yangu. Mimi najua mnataka niseme, lakini sipitishi hapo. Waziri yuko hapa na mimi leo, lakini mazee, watu wangu mshikilie uzito. Venye tunakuja mazee, tunakuja na nguvu power sana. Nikicheki baba vile ukujana na ureso, kuna venye itakuwa balaa kwa wazito fulani. Asante. Mimi ninaita deputy governor wetu, alafu ataita Tolgos, alafu kipindi iendelee. Deputy Governor, asante sana, karibu. Asante. Kama kwa changa missing. Wale karibisha nini? Yaani nimesema na uongee ile maneno ya kaunti huko mzuri. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Kutuny. Our CS for Interior, CS Matiangi, our CS, our brother Eugene Wamalwa, the Regional Commissioner, the County Commissioner, Governor Tolgos, all the MP Caleb, Tiren, Buzeki, wananchi wa Trans Nzoia, ningependa kuwasalimu wa.